Naam, mimi ni Mzanzibari, mzaliwa wa Pemba. Wazazi wangu wanatoka Pemba. Nimesoma na kukulia mjini Unguja. Nimemaliza masomo yangu ya sekondari katika shule moja SOS Hermann Gmeiner, na baada ya hapo nikaingia kwenye university nikasomea masuala ya udaktari. Baada ya hapo mwaka 2016, baada ya kumaliza udaktari nikatafuta ajira Zanzibar 2016 mpaka 2017. Baada ya hapo tena nikaingia kwenye tasnia ya aviation, tasnia ya masuala ya anga, nikasoma pale masuala ya afya ya wanaanga, aviation medicine pale nchini Misri mwaka 2018. Baada ya hapo tena nikajiendeleza tena katika masuala hayo. Kwa hiyo nikaendelea, nikawa nasoma masuala ya aviation medicine, lakini pia nilikuwa natibu watu wengine, lakini pia nilienda kutafuta ujuzi mwingine kwenye masuala ya huduma za dharura, ambazo pia na sasa hivi nafundisha pia cabin crew, wahudumu wa ndege pamoja na wafanyakazi wa viwanja vya ndege pamoja na marubani. Safari saa nyingine unakuwa hujui unaenda wapi, lakini at least ukipata njia, wanasema kuna njia nyingine ambazo hazikupeleki kule unakotaka, lakini ukipata njia ambayo inakupeleka safari, basi nahisi ndo mwanzo wa kuanzia. Kwa hiyo mimi nilianza baada ya kuona tu hii ni njia, sijajua huko mbele nitafikia wapi, basi hapo ndo nilipoanzia. Na safari yangu ya kuwa ni aviation medical examiner au ni mtu ambaye anahudumia wanaanga ilianza ni kwa sababu sikupata uwezo wa kusomesha vitu vingine, lakini pia ni passion, ni mapenzi niliokuwa nayo kwenye mambo ya anga, lakini pia nilikuwa nataka niwe na utofauti kidogo, kwa sababu watu wanahisi kwamba ukiwa daktari ni lazima uwe hospitali, ni lazima ushike kisu, uchane, ni lazima utoe dawa, ni lazima mtu ameumwa umpe dawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi kilinipa nguvu ya kwenda sehemu nyingine, kwamba kama mimi naweza kufanya kusoma udaktari, basi kuna vitu vingine ndani ya tasnia ya udaktari unaweza kufanya ambavyo madaktari wengine hawawezi kufanya. Kwa hiyo mimi nilichokiona ni kwamba nawezaje kutoka kwenye mazingira ya ukawaida watu walivyozoea kuingia kwenye mazingira yenye changamoto nyingi sana, lakini pia ni mazingira ambayo watu wengi sana kwa namba kubwa sana duniani, ukiwaambia mtu mimi ni aviation medical examiner au mimi ni daktari wa marubani, mtu inabidi uchukue karibu dakika 10 kumuelezea kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona ni opportunity kubwa, ni kitu kikubwa kukifanya, lakini pia unaweza, kwa sababu ukiangalia mimi ni daktari wa wanaanga, lakini ukiangalia asilimia kubwa watu ambao madaktari waliokuwa kwenye tasnia hii ni watu wenye miaka zaidi ya 30 ya experience kwenye tasnia hii. Kwa hiyo ukiangalia hata wakati nilivyoanza 2018, wakati nimeenda kusoma aviation medicine nchini Misri, mimi nilikuwa darasani, mimi ndo mdogo wao. Niliosoma nao walikuwa na experience zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo ukiangalia mtu tayari kwenye umri wake wote, umri wangu mimi wote amesoma udaktari, lakini sasa hivi ndo ameamua kusoma kwenye masuala ya anga. Lakini kitu kingine nilichoangalia ni kwamba hatuna madaktari mahususi ambao wanahudumia watu wengine ambao hawaingii hospitali. Kwa sababu ukiangalia wanaanga wanaumwa, wanaanga wana matatizo, wanaanga wana msongo wa mawazo, wana kila aina ya matatizo ambayo binadamu wa kawaida anaweza kuwa nayo. Wao pia ni binadamu. Kwa hiyo nimeona kabisa kwa nchi yetu haina madaktari wa aina hiyo. Kwa hiyo nikaona ni fursa pia kwetu sisi, especially kwa Zanzibar, kuwa kuna mtu ambaye anaweza kuingia kwenye tasnia ambazo sio rahisi watu wengi kwenda kwenye tasnia hii.
Kuna watu ambao wana diploma kwa sasa ambao kuna ngazi unapitia. Kuna ngazi ya certificate, kuna ngazi ya diploma, kuna ngazi ya master. Ukiangalia issue za aviation medicine, hizi kozi inakuwa ni ghali sana kusoma, ghali kujisomesha mwenyewe, kwa hiyo mpaka utafute watu wengine. Kwa hiyo watu wengi kwetu sisi tumezoea kwamba ni lazima uende, ukitaka kwenda kusoma ni lazima upate scholarship. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa hivyo. Katika njia, katika safari zangu nilizopita, nilikuja nikapata changamoto, lakini baadaye nikainuka tena nikaja kujikuta tayari naenda kuingia kwenye diploma. Wakati kipindi hicho wapo watu wengine ambao wana certificate, lakini wawili tu ndo ambao wana diploma ya aviation medicine mpaka sasa. Ni safari ambayo kwangu mimi ni nzito, na hasa kwa mtoto wa kike kwenye maisha niliyopitia, maisha misukosuko niliyopitia kwa muda mfupi sana, lakini yalikuwa ni mengi sana. Kwa kipindi ambacho sitakisahau ilikuwa ni mwaka 2020. Mwaka 2020 wakati kwetu Tanzania kulikuwa kuna COVID tayari ilikuwa imeshaingia, lakini kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi kwa mtu kama consultant. Kwa hiyo sikupata ajira rasmi, kwa hiyo mkataba, sikupata mkataba.
Hukuwa na mkataba.
Kwa hiyo wakaniambia kabisa hatuwezi kukuajiri kwa sababu ukiajiriwa inabidi upate bima ya afya, upate NSSF, kuna allowances zinatakiwa, kuna hiki, kuna vitu vingi ambazo mwajiri angepata hasara. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa na shauku ya kujua mambo, na shauku ya kupata vitu, na shauku pia ya kupata kazi, kwa sababu wenzangu tayari wameshaingia kwenye ajira, mimi bado siko kwenye ajira. Kwa hiyo nilikuwa na shauku hiyo. Kwa hiyo sikupata ule mkataba, nikafanya nao kazi kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo nilianza mwaka 2018 baada ya kutoka Egypt, nikaingia nao, nikafanya kazi nao mpaka mwaka 2020. Lakini kipindi hiki kutoka mwaka 2018 mpaka mwaka 2020, kipindi hiki sikuwa na mkataba wa kisheria ambao unanifanya mimi nifanye kazi nao. Lakini pia nilikuwa nafanya vitu vingi ambavyo nilitakiwa vyote nilipwe. Kwa mfano kutengeneza mikataba, kwa mfano kutengeneza strategic plan za ofisi, kusimamia ofisi, kuangalia vitu vingine ambavyo hata havipo ndani ya tasnia ya afya. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi sana. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, 2020 ilikuwa ni mwaka ambao nikapata kwenda kufundisha kwenye kampuni moja ya ndege. Baada ya hapo ule mkataba wao ambao niliutengeneza mimi, mkataba wao ulikuwa tayari umeshamalizika. Nikawafuata, nikawaambia mkataba umeshamaliza, kwa hiyo tufanye mpango wa kurenew mkataba ili tuweze kupata hii tenda. Lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa nafanya vile vitu vyote, lakini najua kwamba vitu hivi ninavyofanya ni lazima nilipwe. Kwa hiyo mimi nilikataa kufanya ile kazi kwa sababu hawakuwa wananilipa kutengeneza ile mikataba. Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi sitafanya hicho kitu. Lakini baada ya hapo mimi nimeenda nikafundisha. Baada ya kufundisha wale wakanambia, nilienda kwenda kufundisha kwenye hiyo airline, wakanambia hatuwezi kukulipa kwa sababu hakuna mkataba. Lakini nikamwambia mimi tayari nimeshafundisha, sawa, acha nimalize watu ambao sijamaliza kuwafundisha, nimalize wote. Nikimaliza hawa utaangalia sasa nafaa sifai. Kama sifai usinilipe, nikifaa utanilipa. Kwa hiyo nikamaliza kazi yao, baada ya kumaliza wakaniambia kazi nzuri umefanya, nikatoa ripoti, nimemaliza, nikapata mkataba. Na ule mkataba ulikuja kwa jina langu mimi na sio kwa kampuni, kwa sababu mimi nilitakiwa nifanye kazi ya kampuni, lakini kwa sababu hawakuwa wananilipa nilikataa ile kazi. Kwa hiyo mkataba ulikuja kwa jina langu. Kwa hiyo mtafaruku sasa ukaanzia hapo kwenye wale watu ambao tulikuwa nafanya nao kazi. Lakini kitu kingine baada ya hapo, baada ya kufundisha kumaliza, Ile COVID ilivyokuja, mimi nilikuja nikapata tatizo la kiafya. Nilikuja nikapata uvimbe kwenye tumbo, lakini pia kulikuwa kuna matatizo mengine ambayo yalitokea ya kiafya ambayo yalinifanya pia nisiweze nikafanya kazi. Lakini baada ya hapo daktari ambaye alinihudumia akaniambia uvimbe huu ni mkubwa, usiache ukafanya operation. Kwa hiyo inabidi nifanyie upasuaji. Baada ya kumaliza tu upasuaji, siku ya tatu nimemaliza tu kutoka hospitali, nimerudi nikapigiwa simu, naambiwa njoo ofisini, njoo chukue mizigo yako. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaenda kuchukua mizigo yangu. Siku nimetoka hospitali na kidonda kibichi. Nikafika pale wananiambia chukua mizigo yako. So mizigo ilikuwa iko imetupwa tu kama vyeti vimetupwa, kama vitabu vimetupwa, vitu vyangu nilivyokuwa navyo vimetupwa tupwa. Kwa hiyo nikabidi nivichukue. Kuna jirani wa hiyo hospitali akaniona, ni jamaa zetu wa Kipemba, akaniona akaniambia tatizo nini? Nikamwambia nimefukuzwa na vitu hivi siwezi nikavichukua hivi, inabidi nipate kitu. Amini usiamini, alienda kunitafutia boksi la konyagi. Boksi la konyagi akaniletea, akaniambia sijapata jingine, kwa hiyo chukua hili. Nikalibeba lile boksi, nikamwambia sawa. Nikachukua nikaweka vyeti vyangu, kila kitu nilichokuwa nacho, nikachukua nikaondoka zangu. Iliniwia vigumu sana kupata tatizo kama lile, na ukifikiria hapo nyuma, kwanza nilianza kupata matatizo ya kiafya. Nimetoka hospitali ndo kwanza na kidonda kibichi. Ni siku ambayo natoka hospitali, wao wananipigia nije nichukue vitu. Basi mimi nikasema hili limetokea, lakini nahisi pia kuna njia nyingine ya kupata vitu vingine. Kwa hiyo baada ya hapo nimeenda nyumbani, nimebaki, ilikuwa nimefanyiwa operation tarehe 26, tarehe 27, tarehe 28 nimetoka hospitali. Siku ile ile nimetoka nikaenda kuchukua vitu vyangu nikabaki nyumbani, ndo nikaanza kupata msongo wa mawazo sasa. Nimekaa nyumbani naanza kufikiria nafanyaje sasa, kazi inaendaje, kwa sababu miaka miwili toka nimalize kusoma chuo, wenzangu tayari wana kazi za kuajiriwa, watu kila mtu huyu kaonesha leo ana gari, huyu ana hiki. Kwangu mimi iliniwia vigumu kwanza kwamba tayari na rafiki ambao wako ndani ya kazi, mimi bado kazi yangu haieleweki, leo nipo, leo sipo, leo nimelipwa, kesho sijalipwa. Basi inakuwa ni kwangu iliniwia vigumu kwamba naanzaje tena maisha haya. Basi nikakaa, nimekaa nyumbani siku hiyo nikaanza kufikiria nafanya kitu gani. Sina, maana yake niko na kidonda kibichi, siwezi nikatoka nikaenda kufanya kazi. Nilichokifanya sasa nikawa nimo ndani nyumbani. Baada ya kuolewa nilikuwa cherehani. Sasa ile cherehani nikawa naangalia naweza kufanya nini, naweza kupinda kanga lakini kuna vitu vingine pia nilikuwa napenda pia kazi za mikono. Kwa hiyo nikaanza tena, nikaanza kutafuta kazi. Leo nimefuma hiki, leo nimejua naanza kidogo kidogo, manake nafuma hiki, leo nafanya hivi, leo nafanya hivi, leo nimepaka rangi hiki, leo nime draw kitu gani. Yaani ikawa ni vitu ambavyo viko tofauti na vitu ambavyo nimesomea. Kwa watu wakawa hawanielewi huyu vipi, kuna kitu gani kimetokea kwake. Kwa hiyo kilichonifanya sasa nikaanza kuyaona maisha yanabadilika, yanaenda kwenye mtazamo mwingine, ni ule muda ambao nimepata kukaa nyumbani, nikaanza kufikiria sasa huyu Nasra anaenda wapi? Na unawezaje kuyaondoa maumivu uliokuwa nayo, unawezaje kuondoa imani ulizokuwa nazo kwa watu na kurudisha tena imani ile baada ya kupata matatizo haya. Lakini nilipata muda mzuri sana wa kukaa nikafikiria baada ya kuwa nafanya kazi zangu za mikono, ndo nikaanza kujifundisha kufuma, nikaanza kujifundisha kushona, nikaanza kujifundisha kupaka rangi, kuchora. Ni kipindi hicho nilichopata matatizo. Kwa hiyo nimepata matatizo, lakini pia nimeshukuru kwamba nimepata pia taaluma nyingine ambayo imenileta, imeanza kunifikirisha ni namna gani binadamu, ubongo wa binadamu unavyobadilika kutoka kwenye machungu na kuingia kwenye furaha. Kwa hiyo hapo ndio nikaanzia. Baada ya hapo tayari kule nilikuwa tayari nimeshalipwa, kwa hiyo nikaanza kukusanya nguvu tena, kutafuta elimu zaidi, nikaangalia Sasa hivi kuna watu wengine wana ile certificate tayari nilikuwa tayari ninayo. Nafanyaje ili niwe tofauti na hawa nilokuwa nao? Kwa sababu kuna madaktari wengine zaidi walikuwa wako sita mpaka walikuwa sita tayari wana hizo certificate. Kwa hiyo nikasema nikibaki kama hawa itakuwa hakuna lengo tena la kuwa utofauti. Kwa hiyo inabidi uwe yani nianze kubadilika sasa, kutafuta ni kwa namna gani naweza nikabadilika. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisitumie kiasi cha fedha nilizopata kwenda kujisomesha tena. Kwa hiyo nikatoka tena nikaenda Egypt, nikaenda kusoma, lakini hapo hapo nikaanza kufanya kozi Marekani ya Federal Aviation Administration, wale wenye mamlaka ya anga nchini Marekani. Pia nikachukua ujuzi wa hiyo hiyo aviation medicine, lakini kwenye nyanja ya juu zaidi. Nimeenda tena Egypt nikamaliza taaluma yangu. Kwa hiyo baada ya mwezi ule mwezi wa sita kukaa nyumbani, mwezi wa nane nikaanza kujishika na kutafuta nguvu na kuangalia ni kwa namna gani naanza kutoka pale nilipokuwa kwenye shimo nililokuwa na kuinuka kuwa Nasra mwingine. Kwa hiyo baada ya hapo sasa baada ya kurudi sasa ndo nikaanza kuanza kufikiria naanzaje, nikafungua kliniki yangu mwenyewe. Kwa hiyo kliniki niliyokuwa nayo niliifungua tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2021 baada ya kutoka Egypt kusoma. Kwa hiyo ilikuwa ni karibia mwaka mmoja baada ya yale matatizo kutokea, lakini nilichokifanya nilihakikisha nafanya kila kitu kuhakikisha nisiache gepu hata moja sehemu ambayo nimefanya kosa, ili kuwaonyesha watu, kuwaonyesha wale ambao walinifanyia vile walivyonifanyia kwamba kumbe kipindi chote hichi cha matatizo huyu mtu alikuwa anatafuta mbawa za kuruka. Wakati niko ndani ya kazi ambayo nilikuwa nayo ambayo haikuwa na mkataba, ni kama vile njiwa au kusema ni ndege uliomweka kwenye kibanda umemfungia. Kwa hiyo wakati nimo mule ndani nilikuwa tu kawaida, nikifika mwezi umefika nimelipwa sawa, kama hujalipwa sawa, kwa sababu ili mradi tuwe na kazi ambayo wewe inakupatia chochote, kwa sababu marafiki zako wana kazi, wewe huna kazi, inakuwaje? Kwa hiyo nilichokifanya nilihakikisha naangalia kila nyanja ambayo kuna sehemu ambayo nitaweza kuimpress, yani nitaweza kuondoka kuvutia watu wengine, basi nafanya jitihada kwa ari manake. Baada ya hapo nikapeleka vyeti vyangu mamlaka ya anga sasa. Na sehemu niliyopeleka, mmoja kati ya watu ambao walikuwa ndani ya ile kazi niliyofukuzwa alikuwa ni huyo bosi wangu. Sasa nimefika pale ananiambia, ilikuwaje Nasra, ilikuwaje, umewezaje kufanya hivi? Nikamwambia yes, nimeweza, na nashukuru sana kwamba kazi niliyofukuzwa imeniwezesha kukaa na kufikiria kwamba nao sasa hivi ni muda wa kuruka. Kipindi chote nilichokuwa na nyinyi ilikuwa ni kipindi ambacho nimo ndani ya kibanda ambacho siwezi kuruka. Kwa hiyo asante sana kwa kazi ulionipa na asante sana kwa kunifukuza, na ni sehemu ambayo imenifunza sana kama mtoto wa kike kuwa na mtazamo tofauti, mtazamo chanya kwenye matatizo yanayotokea kwenye jamii. Kwa hiyo hapo ndo nilivyoanza na nikafungua kliniki yangu, ipo karibu na airport, yani kutoka kwenye airport terminal 2 pale ipo ofisi yangu inaitwa Aerospace Medical and Training Center. Hapa tunaona madaktari, tunaona marubani, lakini pia tunaona wahudumu wa ndege wa ndani, tunaona wahudumu wa viwanja vya ndege, lakini pia tunasafirisha wagonjwa wenye matatizo ya kiafya, lakini pia tunafundisha masuala ya huduma za dharura kwa wahudumu wa ndege, kwa pilot na watu wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo ndo nilianzia ndo safari yangu na changamoto nyingi, safari na hizi experience nyingi nilizopata ni kwa sababu ya nahisi ile historia yangu ilivyonitoa nilivyotoka toka nyumbani. Mzazi wangu siku zote alikuwa ananiambia unaweza kufanya hiki, unaweza kufanya hiki. Kwa hiyo nilikuwa natafuta ni njia gani tofauti naweza nikafanya kubadilisha maisha yangu, lakini pia ni njia gani tofauti naweza nikafanya kubadilisha maisha ya watu wengine.
Mimi natoka kwenye jamii ya Kizanzibari, nimezaliwa na wazazi waliozaliwa Zanzibar. Kwa hiyo matatizo ambayo yanapata mtoto wa kike mingi, na mimi nimepitia matatizo hayo. Kwa hiyo sina utofauti kwamba mimi labda nimepata malezi ya wazazi ambao waliishi labda nchi za nje, au nimepata malezi ya watu ambao walikuwa wanajua dunia inaendaje. La, mimi wazazi wangu wamezaliwa Zanzibar wote wawili na wamekulia maisha ya Zanzibar. Kwa hiyo changamoto waliopitia mtoto wa kike wa Kizanzibari ni changamoto zile zile nilizopitia. Kama ulikuwa una shida kwamba wazazi wako walikuwa hawawezi kulipa ada, mimi nimepitia huko. Wazazi wangu, mimi mzazi wangu amestaafishwa kwa manufaa ya umma. Mimi ni mko mchanga. Kwa hiyo mzazi wangu mimi ananisomesha, mama yangu ni mwalimu wa sekondari. Kwa hiyo ukiangalia Zanzibar ni mshahara wa mwalimu ni mdogo sana, na mzazi wangu wa kiume amestaafishwa kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo uangalie ni changamoto zile zile ambazo mtoto wa Kizanzibari anapitia, ni hizo hizo, lakini uwezo wa mtu binafsi kuweza kuyachukua matatizo yake na kuyabadilisha, zile changamoto akazibadilisha sasa zikawa ni njia za kupata mafanikio, basi huo ni uwezo tofauti na unapishana baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo wasione kwamba labda sasa hivi Nasra labda yuko Ujerumani labda kwa sababu wazazi wake wana pesa. Sio ilivyo. Jitihada zote ninazozipitia ni kwa yani mambo yote safari yangu ninayoipitia ni kwa sababu naingiza jitihada, naweka jitihada ndani ya kile ninachokitaka, na naweka malengo ndani ya kile kitu ninachokitaka, na naweka nguvu ya utofauti kwamba mimi nataka kitu hiki, mimi ni mtoto wa Kizanzibari, najua ninapotoka, na lakini sitaki watu wengine wapitie maisha ambayo nimepitia mimi. Sitaki watu wengine waje waseme mimi sikupata opportunity au sikupata uwezo wa kufanya kitu hiki, sikuweza kupata uwezo wa kufanya hiki. Na ndio maana ni nakaa sasa hivi nasema kwa nini nisiandike kitu kwenye ukurasa wa kijamii nieleze vitu gani ambavyo mtoto wa kike au mtoto wa Kizanzibari anapitia, au kwa nini nisifanye kitu ambacho watu wengine wanahisi ni vigumu sana kwa mtoto wa Kizanzibari kufanya. Kwa hiyo tuone kwamba sio wapi unatoka, sio malezi unaopitia, ni wewe ni kwa namna gani changamoto unavyozichukua na unavyozibadilisha zikawa mafanikio. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kuwa utofauti, unatakiwa ufikirie nje ya boksi. Uwe unaangalia dunia kwa jicho jingine kabisa, kwa sababu dunia yetu tumezoea watu wenye asili ya watu fulani, wenye madigirii, wenye masters. Tunafikiria watu wenye wasomi zaidi ndio wanaweza kuleta mafanikio, lakini sio hivyo. Mtu ukiwa na taaluma ni kitu kizuri, lakini pia uwe na uwezo wa kufikiria nje ya box. Uwe na uwezo wa kupambanua changamoto ulizokuwa nazo zikakuletea mafanikio. Uwe na uwezo wa kusema hiki sio sahihi, au hiki mimi nilichofanyiwa sio sahihi, lakini nataka watu wengine wasipitie ndani ya maisha hayo waliopitia. Kwa hiyo uwezo huo ndio tunaotafuta kwa watoto wa Kizanzibari. Na kama mimi mwenyewe nimeanza kujitambua kwamba okay, mimi ni Mzanzibari, nimetokea kwenye familia kama hii, lakini kuna watoto wengine kama mimi na nahisi wanahitaji hiki kitu, basi nahisi mimi niwe wa kwanza kuhakikisha watoto hawa wanapata hizi haki ambazo mimi sikuzipata, au wanapata haya mambo ambayo mimi nilitamani niyapate. Basi iwe atokee Nasra mwingine, atokee na Nasra mwingine, atokee na Nasra mwingine ambao wanafikiria nje ya box ili Kuweza kuisaidia jamii ya Kizanzibari, lakini especially kwa watoto wa kike, kwa sababu watu wanahisi labda mtoto wa Kizanzibari kavaa ushungi au mtoto wa Kizanzibari yuko nyumbani tu, labda ataolewa mapema, akifika kwa mumewe hatosoma, au akifika kwa akishaolewa basi ni ataenda kuzaa tu na kukaa nyumbani. Lakini sio hivyo. Ukiweza kumsaidia mtoto wa kike kuweza kupambanua vitu, kuweza kuangalia mazingira yake kwa jicho jingine, basi nahisi ndo tunapoweza kuanzia. Na mimi sio kwamba nimepata wazazi ambao labda walikuwa sio wagumu. Mimi nimepata wazazi ambao wanakwambia usishike simu. Mimi nimepata wazazi ambao wanakwambia hamna kutoka usiku. Mimi sina marafiki ambao wanasema natoka usiku naenda kwa fulani, naenda. Ni mazingira hayo hayo. Kwa hiyo tujue, tusijibane tukasema mimi kwa sababu Mzanzibari nimeachwa, wazazi wangu hawakunipa nafasi. Naam. Mimi ninacho kiona ni kwamba utamaduni wetu wa Kizanzibari sio kwamba ni mbaya. Utamaduni wetu wa Kizanzibari, kila mtu ana utamaduni wake, kila nchi ina utamaduni wake. Na sio kitu kibaya kuwa na utamaduni, sio kitu kibaya kumwambia mtoto vaa ushungi, sio kitu kibaya kumwambia hiki usifanye, hiki fanye, hiki sio utamaduni mbaya, kwa sababu kila mtu ana utamaduni wake na ndio malezi tuliolelewa. Na huwezi ukasema sote tuwe sawa, haiwezekani. Dunia haipo hivyo, na ndio maana dunia ukasema leo kuna usiku, hapa kuna usiku, kule kuna mchana, ni dunia. Kwa hiyo huwezi ukasema kote kuwe sawa, haiwezekani. Ni utamaduni na ni kitu ambacho watu wote wanatakiwa waelewe kitu kama hicho, kwamba sio utamaduni wa Kizanzibari ndio unaofanya mtoto wa kike asiweze kuendelea, kwa sababu mimi natoka kwenye utamaduni huo mpaka leo. Yani mpaka leo mzazi wangu haniruhusu niseme natoka mpaka saa 5 usiku asikupigie simu, haiwezekani. Au unasema unataka uvae vile unavyotaka wewe, haiwezekani, kwa sababu ndio utamaduni wetu. Huwezi ukasema tunataka kuiga watu wengine, haiwezekani. Huo ni utamaduni ambao ni asili yetu, huwezi ukauondosha kwa maneno. Lakini kitu kingine ni kwamba tusijifiche kwenye hii, tusijifiche kwenye kusema utamaduni ndio unaotufanya tuwe hivi, haiwezekani. Tusifanye kitu kama hicho, kwa sababu brain zote ziko sawa.